What going my people, hii hapa ni Brock Media TZ ndani ya YouTube, na kama hujapata time ya kusubscribe to this channel, fanya kusubscribe kwa ajili ya kupata info zote ambazo zinaendelea kuhappen ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na hii hapa imefika time ya Brock Stories, si ndio? Na siku zote nakuwa hapa Moni himself Mr. Code 133 kwa ajili ya kugaia update zote zinazoendelea hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. So leo kwenye Brock Stories niko na story mbili kutoka Tanzania, niko na story moja kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Na story ya kwanza nilionayo hapa ni kuhusiana na msanii kutoka WCB Official Zuchu, si ndio? So waandaaji wa tuzo za Africa Music Magazine Awards alimaarufu kama AFRIMMA wamemtangaza Zuchu kutumbuiza kwenye hafla ya utoaji wa tuzo za awamu ya tisa. I mean tuzo hizo za awamu ya tisa, si ndio? So Official Zuchu kutoka WCB Wasafi Classic Rebel ametangazwa kufanya utumbuizaji wa tuzo hizo kwa mwaka huu 2022. Yeah, na vitu kaa hizo. So tuzo hizo of course zitafanyika kule Dallas, Texas Novemba 19, 2022, huko Dallas, Texas. Yeah. Aha, I think you got my point. Na yeye pia Official Zuchu yupo kuwania tuzo hizo pia, si ndio? Na yupo kwenye category ya Best Female East Africa, si ndio? So kwenye category hiyo wapo wasanii kadhaa kutoka Tanzania kama Maua Sama, Nandy, unaona, na wasanii wengine kutoka out of Tanzania lakini bado wapo East Africa. Namzungumzia Sheba, Femi One, Jovi na wasanii wengi wengi zaidi, si ndio? So hii hapo story nilikuwa nakusogezea kuhusiana na Official Zuchu kutumbuiza kwenye AFRIMMA, si ndio? Africa Music Magazine Awards, si ndio? Asante. Na kwa story nyingine, story ya pili kwenye zile story tatu worldwide, I mean. So story ya pili ni kuhusiana na track mpya ya Harmonize kule ndani Abigail Chams au Abby Chams, si ndio? So track hii hapa tayari video yake ipo on YouTube, si ndio? Video hii na I mean wimbo huu unaitwa Leave Me Alone. Fanya kama unani leave me alone man. Tayari ipo YouTube na mpaka sasa hivi na jumla ya viewers 421K viewers on YouTube. Man, kitu fulani hivi amazing, afu ipo uploaded one day ago, unaona vitu kama hizo. And by the way, audio ina jumla ya viewers 641K on YouTube, so unaweza ukadondoka kule kwa ajili ya kuendelea kuipaisha up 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 up, afu mwisho wa siku Bongo Flava iende worldwide kama kawaida na kama ilivyo ada, si ndio? So hii hapo ni story namba 2 kutoka kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi, Abigail Chams by the way, si ndio? So right now acha mimi nikudondoshe mpaka out of Tanzania, na hii hapa inaitwa Broke Out Stories. So Broke Out Stories niko na story moja ambayo inamuhusu mtu mzima Ye au Kanye West man. So Kanye West almaarufu kama Ye kuburuzwa mahakamani na mzazi mwenza wa George Floyd. Of course George Floyd aliaga dunia kwa kukandamizwa I mean kukandamizwa na goti na askari wa Kimarekani, si ndio? Tunajua huyo alikuwa ni black nigga man. So hii ni kufuatia kauli chafu alizozitoa juu ya marehemu huyo of course, si ndio? So na Kanye West alitoa kauli chafu chafu kuhusiana na marehemu huyo. So alipokuwa akifanya mahojiano na moja kati ya YouTuber maarufu zaidi Marekani, namzungumzia Drink Champs, so aliweza kutoa maneno hayo machafu. Siwezi nikayaquote hapo kwa sababu kidogo si mazuri zaidi, so that's why si ni nakuletea story kitu yani sitaki nikuelezee kiundani zaidi kwa sababu ni vitu fulani hivi ambavyo vipo nje ya uwezo wangu kuvielezea right now hapa kwa upande wako wewe mtazamaji wa Brock Media, si ndio? So mzazi mwenza wa George Floyd yeye anadai fidia kama ya dola za Kimarekani hivi milioni 250 man. Alafu tukichenche kuja kibongobongo zaidi na kuja kama bilioni 583, umeona? So kwa matamshi machafu ambayo yeah au Kanye West aliyatoa kwa mume wake au kwa marehemu mume wake, si ndio, George Floyd. I think you got my concept. Nilikuwa hii ni Brock Stories by the way, nimekudondoshia story mbili kutoka Tanzania, story moja kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Another time tutakutana hapa kwa ajili ya story nyinginezo nyingi. Mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133.
Always on YouTube unaweza ukatupata kama Block Media TZ, lakini pia Instagram myself unaweza ukanipata I go by the name Money himself underscore TZ, si ndio? Kodi 13 3 of course ndo zinaongea. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare to everybody because wote tunapenda burudani, because wote tunapenda to be informed, si ndio?